Ya Kimasai na Chazi hapo hapo kwenye hao wenzetu hao wa jamii, kwa mfano especially jamii ya Kimasai, unakuta anaweza akatembea na vyote viwili, rungu na kisu.
Mm. Mm.
Kirefu kirefu kajambia viko wazi, jambia ile.
Na viko wazi. Mm.
Lakini mimi na wewe tukivibeba hapa unaweza ukakutana na askari akatusimamisha, bwana wewe vipi?
Mm.
Sasa kuliongezea hilo hilo swali pia, hizi zingine silaha zingine, bunduki hata kama ni ya kuinda ni nini nini, wauzaji wana vibali maalum. Lakini visu unaweza ukakuta mtu ana baskeli ana visu 40, anapita navyo tu pale mtaani kwenye kikundi, tena anakuta mnabishana Yanga na Simba, ndo mmepandisha moli kweli kweli, naye anapaki pale baskeli yake, bana nauza visu.
Mm. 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 Na kuna wengine ambao wako barabarani Devi, yani anakuuzia panga anakuletea mpaka usu mbele kabisa ya gari yako. Nazo, kwenye kioo
Kwenye kioo pale.
Kwenye kioo.
kabisa, visu nazo ni silaha hizo.
Ni size.
Mm.
Utaratibu wake wa kuuza vitu vya namna kama pia kuna vibali na hicho alichokiuliza Chazi.
Labda tuanze na wale uliosema jamaa zetu kwamba wanatembea na panga, kisime, kirungu na nini.
Mm.
Unaweza kuona masuala mengine yako katika mila, katika desturi, lakini unaangalia na madhumuni na matumizi yake kwenye zile mila na desturi za eneo husika, unaangalia madhara yake yakoje. Ndio maana hata we mwenyewe ukikutana na mtu wa jamii ile ana kisu na rungu hushtuki wala upiti mbali, lakini ukinikuta mimi ambayo sio
Mm.
Mm.
wa jamii ile, kwa nini unashtuka? Ukiniona mimi na panga na rungu unashtuka, lakini ukimwona yule haushtuki. Ni dhahiri unagundua hapa kuna madhara, pale hakuna madhara. Kwa hiyo ndio maana hata akiingia kwenye basi huoni basi wasafiri wanashtuka, lakini wewe wa kawaida ukiingia na kisu watu wanashtuka. Sasa hiyo ni tofauti katika masuala ya mila na desturi, na ndio maana unakuta kimsingi hawajapigwa marufuku kwa sababu mila zao wanazitumia vizuri na hawaleti madhara katika utekelezaji wa mila zao. Swala la kuuza visu mabarabarani na nini na mapanga tulishapiga marufuku.
Mm.
Kama visu kama mapanga ambavyo viko rasmi kwa matumizi yaliyo rasmi, basi viuzwe katika maeneo ambayo yanakubalika kikanuni na kiutaratibu.
Mm.
Hatuwezi tukatoa fursa kila sehemu. Kwanza inatia hofu, inajenga hofu, inajenga mazingira ambayo sio ya kistaarabu. Huko barabarani utakuta mtu ana mashoka, mtu ana panga anauza, unakuta haileti sura nzuri, na kimsingi wamepungua sana mabarabarani.
Mm.
Mm.